Nafasi ya kupiga story na Gigy Money, Gigi Mahela. Gigi, mambo vipi?
Poa.
Are you good? Mimi bwana nampendaga Gigi, kuna kitu kimoja ambacho natamani nikiseme kwako leo hapa mbele ya kamera.
Ongea.
Gigi akiamua kuwa natural, yani atoe makeup, atoe hizo kope, atoe sijui au mashadow.
Hata ukinisifia sifuti.
Sijasema kwamba ni mzuri, anabaki vile ambavyo alivyo, yani the way unavyomuona hapa. Kilichombadilisha ni hayo makope tu. Lakini Gigi uko hivyo hivyo, yani abadilikage. Gigi, hongera bwana kwa kuwa mzuri.
Yaani ungekuwa mwanaume ungesema nataka kunikopa.
Kwamba
Nansifia hivyo. Ili waje.
umependeza.
Sikopeki dada.
Umependeza.
Ela, makeup 60,000 unanisifia unanitia tu hasira. Makeup zangu unanipandishia bei. Kwa hiyo nikikubali comment yako inanicost kwenye maisha yangu. Sijapendeza. Makeup yenyewe mbaya.
Hujapendeza.
Hivi asante bwana Tania.
Umependeza. Okay.
Asante sana.
Sawa. Tumeona Gigi sasa hivi anafululiza sana kutoa ngoma. Tumeona ametoa na Rosa ya kwanza, tumeona tena akatoa ya pili na Rosa.
Kweli mimi nafululiza au?
Umetoa ngoma mbili.
Au wewe mnaona hivyo? Na wanaotoa EP wanakuwaje?
Mimi nimeona hivi. Yaani
Wana mfululizo kama mimi nafululiza.
kwa maono yangu mimi yani kwamba umetoa ngoma mbili ambazo umefanya na mtu mmoja. Sasa
Ah, sijatoa mimi, moja katoa yeye, moja imetoa mimi.
mmoja akatoa yeye, mmoja ametoa yeye.
Eh.
Kwa nini usingeacha ile kwanza ya Losoa yeye iende alafu na wewe utoe?
Kwa hiyo nataka kusema nimembania Rosaline.
No, my point ni kwamba hapana, sio kwamba mimi ndo nimezungumza hivyo.
Kwa nini wagombanishi sana?
Watu wanasema kwamba umetumia upepo.
Muongo, wewe ni muongo. Hakuna mtu mmoja anaweza akakufuata akakwambia eti mbona hivi na hivi.
Ukweli, mimi siwezi kusema hivyo.
That is your opinion.
Gigi, umesoma comment kwenye naniliu, kwenye account yako?
YouTube.
Hapana, yes, YouTube na huku Instagram.
YouTube. Nimesoma, hawajaongea hivyo. Wewe umeona hiyo moja au umecomment mwenyewe?
Unataka kuniambia mimi nimeona moja tu.
Umecomment mwenyewe.
Hapana, siwezi kucomment. Mimi nimeona na nimesoma. Mimi huwaga napenda kufikisha.
Kwa hiyo umeona kwamba nafululiza na Rosaline. Yeye ananivutia yeye.
Wanaona
Hamna mwingine, si kama wengine wananivutia utalazimisha.
Hawezi kulazimisha.
Ah.
Sawa. Ngoma imekuwa poa. Tunamwona mpaka Maira anaimba.
Kinoma noma yote.
Kuna mtu akawa anasema bwana mtoto unamkausha sauti asije akawa kama wewe.
Babake anakauka kila siku, mamake anakauka kila siku, maisha yake ni kukauka, atakauka mpaka damu ikitakiwa.
Atakauka?
Wamwache.
Wamwache.
Yaani aimbe mpaka asimamie kucha na visigino. Ni wao. Na pale bado kuna siku nampa vuvuzela.
Unampa?
Apulize. Pumzi nijue ipo imeishi. Yeah, kama tairi. Don't worry about my baby. Care about your life. Nyie yani, namaanisha nyinyi mnaniangalia. Mwanangu yuko sawa sana.
Sawa. Hivi unatamani mwanao aingie kwenye industry ya muziki kama vile ambavyo wanafanya?
Wewe haikuhusu, haikuhusu. Haikuhusu chochote. Mwanangu aingie asiingie. Wewe wazazi wako wanafurahia wewe kutuojioji hivi. I wish kwa more than this, so I can't wish anything. Atachomjalia Mungu hicho hicho. Sisi hata mimi nawe tuhusu. So wewe tu hata mimi hainihusu. Ndio amenipata sasa hivi ataka kuwa yani nitamfanyaje? This is open world. Yani tumetoka huko eti mama yako akupangiwe daktari sio mwanajeshi. Kama mtu amebemendwa atabebaje chuma? Hebu mwacheni bana mwanangu. Fanyeni mambo yenu.
Wamwache.
Hauna maswali nikaenjoy.
Wamwache.
Eh, kabisa.
Gigy Money, kuna uzuri fulani umeupiga sana unyama sana kwenye ngoma yako na watu wamekusifia sana. Watu wanauliza hivi Gigy Money, ile experience ya kupata kile kizuru na nini na umepita nacho vizuri.
Wewe una Google bwana, usimalize swali. Wewe una Google. Kwa hiyo mbona una Google Kiarabu? Habibi maana yake nini? Mbona unasema habibi welcome to Dubai? Unajua maana habibi wewe, kwa unatukana. Habibi ni mwanaume. Sasa kuna wanaume mnaita habibi. Hamjui kama mnajitukana. Google.
Kwa hiyo tumepita kule kule.
Habibti. Yaani nyinyi mnamuita sijui yani habibi ni mwanaume. Alafu nyinyi mnajiita habibi habibi, unataka kuitwa habibi, habibi vipi? Habibi ni mwanamke, sijui wewe ni habibti. So Kizulu ni Google, nime Google mwenzo mimi sina baya. Ha, kama naweza kuona wigi online nikalinunua na lijafika itakuwa lugha bro. Internet is going far, dunia imekuwa kwenye simu yako tu. Amua kuishi au kuachana nayo.
By the way, mapokezi umeonaje kwa ujumla, feedback ya watu nini?
Ameshtushwa, yani sio mtu kule ameshtuka huyu hajaamini anachokisikia. Saubo unaongea kama kela. Eh? Unajua kabisa. Ngapila. That is a huge page. South Africa kigumu sana. Yeah.
Unaweza kutupa kidogo tafsiri yake kile kitikio nini kinamaanisha?
Sawubona ni mambo. Hello. Ngiyakamukela, welcome. Yeah.
Unyama sana. Anyway, unapata comment zote kutoka Afrika Kusini pia kule na nini?
Yeah. Hadi kwenye ukipitia YouTube account yangu, sababu sio comment nazozizuia, utaweza ukaona kuna wengine ambao wanaendeleza kabisa lugha yao hata sijui maneno yao.
Unasikia sasa ubona ngeka mokela ifumo imfune bana nitatukana.
Hapo usije ukatukana.
Na mimi natamani kujua umefikiria kufanya collaboration na Nandy au Zuchu, kwa sababu hawa ni watu ambao uko nao sana karibu.
Zuchu na nani?
Yes.
Wananifikiria najua wasomi.
Lakini wewe umeshawahi kuwaomba?
Ni muombe ina Mwanza inashindana Zula eti tufanye collab. Hauna ndela? Ah, siwezi, sijui wakitaka tutaenda. Wako mbali kimziki, mimi pia najitafuta kwenye njia zangu. What do you think bila siendi?
Lakini Gigy Money, kwa nini mara nyingi huwa huamini kama wewe ni mkubwa sana kwenye mziki?
Siamini.
Yes.
Ndio maana singekuwa siamini singeshaomba collab. Nafikiri wanaweza kuninyima. Unanijua? Nalawama kuliko babangu mzazi. Naweza nikamwendea mtu live na ni maamuzi yake. Kwa hiyo sijai kuomba. Afu listen to me, young lady. I'm not a slave, I'm a queen. If you think I deserve, give me the clown. I'm not asking for shit. Period. Enjoy.